Sasa wewe Kindiki, wewe ukiulizwa kandidati yako atafanya nini? Hii madhende yako unasema tuchague, amewahi kuwa chifu mahali fulani? Amewahi kuenda mahali fulani? Hata amewahi ambiwa kanisa yao hesabu sadaka? Na unataka tumpatie kura tutoe wapi? Hapa iko kura ile mtu anaitwa Mathende kweli? Inaweza kupatikana hapa? Na wewe Kindiki wewe. Sasa wewe, huyu Karish amechaguliwa na watu. Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Wewe. Wewe amechaguliwa na nani? Aende asiende? Wewe kwa mkutano ya viongozi, wewe unafaa kuongea baada ya Karish. Karish amepigwa kura. JB amepigwa kura. Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Tunataka tukueleze. Na mwisho kabisa, iko mtu mwingine hapa yenu anaitwa Karinda, ati alisema kwa sababu yeye ni chairman ya UDA lazima mchague chama yao ya UDA. Hasa wewe Karinda, Karinda hata wewe ni mkumbavu. Mimi nataka nikuulize, maiti hata akifungwa tai, hiyo tai inasaidia nani? Chama ambayo imekufa hata ukiwa chairman inakusaidia nini? Waende wasiende? Wacha nione kura ya Karish hapa, kura ya Karish hapa, kura ya Karish hapa. Na unajua Mheshimiwa JB Muturi, mimi wakati nimekuja leo kwa sababu nimefika hapa, mimi siendi nyumbani. Mimi nakaa hapa na nyinyi mpaka 27th, mpaka 28th, mpaka 29. Lakini iko aibu moja ni lazima mnitolee. Mimi siwezi kwenda kulala kwa hoteli kama Geoffrey Ruku. Ati saa 12 anapiga pigiwa mlango, amuka tutoe mashuka. Hapana. Hapana, lazima mnitafutie mahali ya kulala. Mtanitafutia mahali ya kulala. Mtanitafutia mahali ya kulala. Na mimi niko hapa mpaka tarehe 27.
Kabora bibinya garizi India nawe garizi awa garizi Okete ngai garizi Tera ya honga garizi Kabora kabora garizi Biyo garizi Jenge garizi Kwenge garizi Tadere ya hone kagami garizi
Wa Mbeere North, Mheshimiwa Newton Kariuki aka Karish.
Harambee. Ciangera nĩ mokire muonthe twaũkava kũmwĩra kĩathĩ aba bena ciathĩ igĩrĩ tũtekwenda itĩra. Kĩathĩ kĩmwe nĩ gĩa tarĩki 27 tũkuga Karish njara mone mone. Yes. Kĩathĩ kĩngĩ tũtekwenda gĩtĩra nĩ kĩa Njagagua. Njagagua araugire ngathiĩ kũvĩtũka atekwa atĩa kĩu ngate waretirie kĩu koguo varia twathiĩ gwĩkia kura tũciĩkie na marũrũ cio na gĩkabũ Njagagua koguo na kũmũria githĩ Kindiki ndaraũkire gũkũ. Kindiki aũkĩte gwĩka atĩa rĩu mũkaũrua aũkĩte kuongerera andũ Kindiki. Kindiki warĩ minister wa interior rĩu aũkĩte kũmwĩra atĩa gũkũ kithe tambe auge cori kũrĩ njinsi iria ciaũragirwo nĩ ũndũ wake ama namna gani? Namba 2 mezi gũkũ kunaya kweri irathi cia gwake nĩ ndaka katiguo rĩu ũcio ĩremetwe gwake gana. Harambee harambee. Rĩu ngũrani yakwa na Muthende kwe mwĩi na mĩruke milioni 430 akiria ciothe varia maumĩte mũbira rĩ kweri au si kweri na ndaruta mbia kana thiĩ mathiko rĩ manje nĩ mavutirie rĩngĩ wanarĩ pipe ĩmwe nĩ yekĩrwe nĩ mokondo makuo thiĩ ngamenya kũrĩa manje maũrĩrĩte nĩ mokondo makuo. Harambee.
Harambee tuvangite tukakaga irathi na twaka irathi nginya tugiitumira cioro. Aramiaga ku miaka 10 tikuo aramiaga riu nie nĩ na thina nie ngĩmĩa kuo makwa gagu aramiagwa nani ngamĩa kuo nĩ mũkũndwara nani ngamĩeta njagague kuo. Harambee harambee nĩkuo tũkwenda kuga.
Wewe Kasongo hujui watu ya Mbeere. Wewe Kasongo hujui wa Mbeere. Tarehe 27 ikifika saa 6 usiku utajua watu ya Mbeere ni akina nani. Neguo. Nemukamonia. Nemukamonia. Wangapi watafundisha Kasongo adabu? Na wewe Karinda. Wewe Karinda umesumbua watu ya Mbeere. Tangu uchaguliwe governor hakuna kazi umefanya hapa Mbeere. Unachukia watu ya Mbeere. Ati kazi yako kwanza hapa Mbeere tangu uchaguliwe governor ni kuleta Muthende ati akuwe MP. Hiyo ndio kazi ya kwanza. Kuna kazi nyingine Karinda amefanya hapa? Kwa hiyo rarutete huko. Niekirete mai. Ziende. Mimi nauliza wewe Ruto na Kindiki, iko haja gani kumwaga milioni 500 Mbeere pahali hakuna stima, hakuna maji, hakuna barabara? Hii pesa kama mngekuwa wangwana, mngeletea watu ya Mbeere maendeleo wakumbuke nyinyi, si ndio? Sasa leo Kasongo wako bunge na barua mrefu ati asomewa Kenya ile amefanya na ile atafanya. Ni uongo si uongo? Nyinyi mtamsikiza? Iko haja ya kusikiza Ruto? Leo saa 8:30 ameita bunge. Atakuwa pale na kunywa maji ati akisoma tumefanya hii, tumefanya hii. Yeye alituambia atatuweka pesa kwa mfuko. Kuliko atuweke pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa nayo akafanya nini? Kasongo aende asiende? Na mimi nataka niseme, nimesikia huyu Roko ati anaambia watu ati uende upigie Muthende kura, ati upige picha, ati baadaye ukuje uchukue pesa. Hiyo ni uongo. Hii uchaguzi ikiisha hakuna mtu atakupatia hata shilingi 10. Si mnajua hiyo? Mwarĩkia gũthurana macio mangĩ nĩ mahe. Koguo mũndũ ndagakũhe mbica ũmũrehere akũhe mbeca, ũcio nĩ maheni, ĩyo nĩ kura yaku yora. Mũndũ wothe tũhinge mũkawa, mũthiĩ mũthũkũme kũrĩa mũthũkũmaga, thutha wa mweri 24 mũcoke mawĩra-inĩ manyu, tũhinge mũkawa, tũkĩre tũthure Karish. Nĩ tũgwĩka ũguo? Eh? Nĩ tũgwĩka ũguo? Eh?
Ya mwisho, leo hii ati anasoma the state of the nation. Na wewe rais umetuzoea. Wapi kamera ya rais? Ni hii. Unajua anaangalia. Nataka zote tuangalie pale. Nataka tuambie wewe rais umetuzoea wewe. Tufanye zote, wewe rais umetuzoea wewe. Wewe rais umetuzoea wewe. Wewe unaenda kusoma state of the nation. Na kila kitu ambayo ulituambia utatufanyia wakati wa siasa umefanya opposite. Wewe umejiwekelea madeni kubwa, lakini hakuna kitu tunaona kwa ground. Ukweli ama uongo? Umeua watoto wetu wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo umeua watoto wetu. Wewe umekidnap vijana wetu including kijana wa JB Muturi na kijana wengine wa Embu Town anaitwa Billy Mwangi. Wewe unashika Mukunji unamuita terrorist wewe Kasongo wewe. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? The state of the nation is sickly. Our nation is sick. Na hiyo ugonjwa ya Kasongo inaitwa Muthendeko. Lakini on 27th tunapata dawa ya Karish mwana wa Mombere aingie bunge tumalize.
Nyinyi watu wa IEBC, tunataka kuwatahadharisha na tuwaonye. Huo mpango mko nao wa kutumia register ile ya zamani ya 2017 ndio hao wananchi wenye walijiandikisha mwaka wa 2022 wasipige kura. Tunataka kuwatahadharisha. Mtu akija kupiga kura kituo chochote akute jina lake aliko, nyinyi watu wa IEBC, presiding officers, returning officer na commissioners, nyinyi we are going to hold you responsible and accountable. Hiyo ukora mlikuwa mnapanga Jua. Na ndio sababu huku mmemwaga polisi wamevaa nguo za raia. Ati ndio wakuje kutisha kina mama wakienda kupiga kura. Tunataka kuwaonya. Hapa ni Mbeere. Mtu ambaye hana kura ya hapa, ule tutakuta kwa njia akienda kumangamanga hapo, vijana hao watatengeneza, wataonyesha nyinyi chamke na kuni. Na tunataka mtoe ile register ya wapigaji kura ya 2022 mapema, ndio tuhakikishe kwamba huo ukora mmekomesha. Nyinyi watu wa IEBC tunaonya.
Wewe bwana rais unasema Riggy G hana akili. Wakati Riggy G amekuja hapa Mbeere North akifanya mkutano, na wewe unaambia yule soprano mtu wako wa mkono afanya mkutano after bwana Riggy G amefanya yake, anarudi hapo kufanya yake. Wewe kati yako na Riggy G nani yako na akili? Nani yako na akili? Wewe unasema Riggy G hana akili, lakini wakati Riggy G amekuja hapa Mbeere North anaamka saa 11 asubuhi kwenda kunywa chai kwa watu wa Mbeere North katika nyumba zao. Na wewe umwambia Kindiki pia, yule soprano, yule mtu wa kwa mkono, umemwambia pia na yeye anaamka mapema aende akakunywe chai kwa watu wa Mbeere. Kati ya wewe na Riggy G nani yuko na akili? Yaani wewe rais, na hiyo akili yako unasema mingi, umebomoa mambo ya afya katika Kenya yetu. Na hiyo akili yako umetoa Linda Mama. Na hiyo akili yako umetoa Edu Afya. Na hiyo akili yako umeleta SHA ambayo haifanyi kazi. Kati yako na Riggy G nani hana akili? Nani hana akili? Sasa wewe bwana rais unasema wewe ndio uko na akili, lakini masomo yetu ya hapa Kenya umeharibu na uliipata ikiwa sawa sawa. Sasa umesema kuanzia January kama mtoto anasoma day school lazima atakuwa akilipa over and above chakula analipa 9000 kuanzia January. Hiyo mnajua. Sasa wewe umeharibu masomo yetu ya Kenya. Tangu wewe, kati yako wewe na Riggy G nani hana akili?
Nĩ mũndũ wĩtagwo Soprano. Soprano, Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Internal Minister of Internal Security. Gen Z ikiũragwo mara 90, Gen Z 80 ikĩtuĩka abducted. Mũndũ ũrĩa wa gĩtĩ kĩu etagwo Soprano. Tetagwo atĩa? Na nĩwe ũroka gũkũ kũmwĩra atĩ mũthure Ruto mũthigari wĩtagwo Mũthende nĩgetha mathiĩ na mbere na ku-abduct na kũra ciana citũ. Mmekubali ama msikubali? Mmekoma msikubali? Soprano ende asiende? Soprano ende asiende? Gen Z, nataka hii uchaguzi wa Karish tuthike kĩama kĩa UDA, tũrage nyoka na matumbĩ make, reke manegene, reke meke kũrĩa mekwenda, no tuge mathiĩ makiumaga, mathiĩ magĩkaga atĩa, mathiĩ magĩkaga atĩa?
Tunataka watu wa Mbeere North wakule, tunataka mukule. Siku ya kupiga kura, mtu anaitwa Moi alipata kura chini ya 1000. Sasa watu wa Kipipiri wamenituma niulize, mnajua kukula pesa ya Kasongo? Mutaikula? Kindiki akileta, Karinda karehe, Ruku arehe. Kwanza Karinda ni gataruku, Ruku ni ruhĩu, Kindiki niwe woragire ciana citũ. Mlisikia Kindiki akiuliza Riggy G alichaguliwa na nani? Mlisikia? Yeye alichaguliwa na nani? Nani alichagua Kindiki? Si ni Kasongo? Mnajua alichaguliwa kwa nini? Sababu alifanya kazi mzuri kulingana na Kasongo ya kuua vijana wetu wa Gen Z. Hiyo ni kazi ya Mungu ama ya shetani? Shetani ashi. Sasa Kindiki ni mfanyikazi wa Mheshimiwa Ruto. Na wote na Karinda na Ruku tarehe 27 tunataka tuwaonyeshe kama watu wa Kipipiri. Mtafanya hivyo?